Mtetezi wangu ni wewe, msaada wangu ni wewe.
Efeso sura ile ya 5. Efeso sura ile ya 5. Leo nina ujumbe mfupi. Leo nilienda kwenye radio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu, kipindi kimekwenda vizuri. Leo nilikuwa ni Injili. Amen. Sasa tuko kanisani, nataka nikwambie siri. Efeso sura ile ya 5 mstari wa 15 mpaka ule wa 20. Kuna neno hili lilinisumbua sana. Nasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama na watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, nataka niwaambie hivi, ibada za watu waliookoka huwa ni za tofauti na zile zingine za kwenye dini. Za kwenye dini huwa zina utaratibu, lakini kwa hizi za wetu sisi watu waliookoka, ukisoma huku mstari wa 20, 19, anasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia nani? Bwana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unakuta kuimba si tatizo, kunamfanya mtu afurahi na amkaribie Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa ninayo mambo hapa ambayo nataka kuyajua. Paulo alipokuwa anaongea na hao watu wa Efeso, ni wale waliokuwa wameokoka, sio kwamba walikuwa hawajaokoka. Bwana asifiwe. Kitabu chote cha Waefeso haandiki kwa watu ambao hawajaokoka, anaandika kwa watu wale waliofanya nini? Waliokoka. Sasa anasema mstari wa 15, anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Anaposema hapa kuenenda, ana maana gani? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kiingereza kuna neno hili linasema to walk, how you walk. Bwana asifiwe. Ile hali ya kutembea si kutembea kwa miguu. Paulo alikuwa na maana kubwa sana katika hii. Sasa hii ulikuwa ni mfano ambao Paulo alikuwa na maana akiwaeleza watu wale waliookoka kuhusu tabia zao za maisha ya kila siku. Haleluya. Tabia za kila siku za mtu aliyeokoka anapaswa aweje? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni kweli tunasema tumeokoka, lakini kule nje wale ambao hawamjui Mungu wanaona kweli tumeokoka, hata kama hatujawahubiria neno la Mungu. Kitu gani kitakachowafanya waone kwamba sisi nimeokoka? Ni ile tabia zetu, jinsi tunavyoishi nao. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama wewe umeokoka, wanataraji waone kabisa ni mtu ambaye una tabia nzuri. Amen. Na mtu mwenye tabia nzuri hawezi kuwa mkorofi, hawezi kuwa mtukanaji, hawezi kuwa mtu ambaye hapendi watu. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuwa mtu mwenye kiburi. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuwa mkali, mpiga watu. Hata fanana na hii. Kwa hiyo sasa natarajia akiwepo pale anasema, lakini huyu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini sio anayekubaliana na mambo mabaya. Mambo mabaya atayakataa, lakini yaliyo mazuri na ya haki na ya kweli atakubaliana nayo.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikupe ushuhuda wa kwangu. Mimi nilikuwa nafundishaga shule pale ya Jamhuri Sekondari. Lakini ile shule wanaandika kabisa kwenye ile nani? Ni BAKWATA. Tena wanaandika headed paper, Bismillahir Rahman Rahim, Bismillahir Rahman Rahim. Halafu wanaandika Baraza Kuu la Kiislamu Tanzania, Jamhuri Sekondari. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa ninaomba kazi, akamwambia nenda pale. Nikasema pale wamesema ni shule ya Waislamu. Mimi niye nasema wewe nenda pale ndio kuna mkate wako. Tena mimi ndiye ninayekupeleka. Pale ndio nitakapokubariki. Haleluya. Nikatii. Haleluya. Mimi jina langu la kwanza ni Naso. Amen. Lakini wenyewe walipoenda nimeandika Naso ni Sanji. Wanaona kama Nasoro. Acha wanipende. Nikaa nashangaa marupurupu mengine yanakuja siyaelewi. Wanasema huyu ni mwenzetu kwa jina. Hasa wakaenda kwenye misikiti kule kwenye zile swala tano wanaona misi yetu. Wakasema mbona mwenzetu huyu kwenye vipindi haonekani? Akasema mwalimu akasema imani ya mtu usimuingilie bwana. Wewe uwe na sala tano hata kuna nani. Kule Mungu mwenyewe atahukumu. Wakashinda. Mwaka nikaona nimemaliza. Marupurupu naendelea kuyapata. Sasa siku moja, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mmoja akasema lakini yule jamaa mbona anaenenda kama Wakristo? Halafu si Wakristo tu, wale walokole. Akasema kivipi? Ambia nenda kwenye meza yake utakuta kuna Biblia, na ile Biblia haiachi hata siku moja. Ukiona Biblia imetoka basi na yeye ameondoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kumbe yeye Biblia ikaa inahubiri pasipo mimi kuhubiri. Haleluya. Wakaona huyu ni mtu wa nani? Wa Mungu. Sasa siku moja akaja mtu mmoja akasema neno moja ambalo anasema nye makafiri. Nikasema la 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 la, wewe hivi unaelewa makafiri ni akina nani? Nikamgeukia hapo. Nikaanza kumsomea misitari yote kwenye Biblia inayotaja makafiri. Wale wengine wenzangu nao wakainuka wakatiwa nguvu. Kumbe nyinyi ndio makafiri, alafu mnatuambia sisi makafiri. Haleluya. Ni kwa sababu ninalielewa neno na maisha ninayoishi. Amen. Amen. Sasa Papa Paulo anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Kuenenda kuna maana maisha yetu ya kila siku ya wokovu. Je, ni mazuri yanampendeza Mungu au tunababaisha? Tumefika katika kiwango kile cha kumpendeza Mungu au bado tunababaisha? Haleluya. Amen. Sasa mfumo, nilipokuwa kwenye chuo cha theolojia walisema wokovu ni mfumo wa maisha. Kiingereza anasema salvation is a lifestyle, ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo mtu aliyeokoka, haleluya, Bwana asifiwe, ana mfumo wa maisha. Nilikuwa nasoma andiko moja kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 9. Paulo alipokuwa ametumwa kwenda wakati hajaitwa Paulo, anaitwa Sauli, kwenda kukamata watu. Alienda kukamata watu akatumia neno hili. Tukisoma sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, anasema lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Sasa kipindi kile watu waliokuwa wameokoka walikuwa wanaitwa watu wa njia hii. Haleluya. Maisha yao yalikuwa ni aina moja. Haleluya. Walikuwa na tamko kwamba wameacha nini? Dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Wameacha kuabudu dini. Haleluya. Kuna watu leo wanaabudu dini, ingawaje wanasema wamekuwa, lakini dini bado ipo. Kama unaendelea kushikilia dini, ndugu yangu, nina wasiwasi kama unaweza kufika mbali. Amen. Amen. Ndio maana Paulo anaongea hapa kwenye ile nani, anasema basi msilewe, mstari wa 18 anasema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe nini? Roho. Kitu kitakachokuwezesha tabia yako iwe nzuri, ionekane kabisa ni tabia ya mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu, ni pale ambapo unapojazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Paulo kwenye waraka wa Filipi sura ile ya 4 mstari wa 13 anatamka wazi, anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Roho Mtakatifu akiwa juu yako au akiwa ndani yako atakuwezesha kuyafanya mambo yote. Yale uliyokuwa unayashindwa hutayashindwa. Zile tabia za kuishi leo ukatenda dhambi. Kwa mfano, ungekuwa wanachora graph, anasema tuangalie kiroho chake mwezi huu, utakuta anapanda, anaenda vizuri. Mwezi unaokuja yeye anateremka, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengine ambayo yanayofanywa sasa hivi na watu waliookoka, ukisikia mpaka yani unakuja sasa, hivi ni yeye au ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Sasa Paulo akasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Si watu wasio na nini? Na hekima. Watu wasio na hekima ni akina nani? Kumbe kama kuna watu wasio na hekima, basi kuna watu wenye hekima. Kwa hiyo hekima ni muhimu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa watu wa kawaida wengine wamesema pasipo kukosea, tena ukifanya kwa wakati mzuri, haleluya, na eneo zuri, haleluya, kwa wakati mzuri na eneo zuri, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, sisi tunafanya mambo kwa uzuri, kwa wakati mzuri, mahali pazuri? Mahali pazuri ni nini? Ni hapa uzunguni. Bwana asifiwe. Kama hapa kanisani, mambo ya kanisani unakosea, unaleta maudhi. Wanashangaa. Mtu anapangiwa zamu ya usafi, unashangaa, yani anaona kama sijui mnafanya. Kazi hii ni ya maana jamani. Bwana asifiwe. Mimi niliwahi kuambia hawa, hata na mimi wangenipanga tu nije siku niwe na mimi na siku ya usafi. Kwani nikafanya usafi sitakuwa mchungaji? Sitakuwa mchungaji? Yobu anacheka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wanasema mchungaji afanye kazi ya usafi, sisi tuko wapi? Sasa kama watu hawafanyi, Bwana asifiwe. Kuna wengine inawezekana wanakuja hapa kwa muda. Kwa muda. Lakini mimi sielewi nitakapoondoka. Kwa sababu Mungu aliniita akaniambia nenda pa. Akaletea watu. Ndio wewe umekuja. Haleluya. Sasa kama umekuja ili tufanye kazi, tufanye kazi. Ila kama mwenzetu bado anachunguza, basi nenda kachunguze na kwa wengine, ili huko ndio uendelee mahali pako pa kufanya vizuri. Lakini kama Mungu amekwambia hapa ni mahali ambapo unapotakiwa ufanye vizuri, fanya vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine washirika jamani, pasua kichwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni pasua kichwa. Wakati wa tatizo, mchungaji niombee, yui, utahangaika naye. Mambo yakiwa mazuri, la la la, utafikiri sio yeye. Bwana asifiwe sana. Ukimpigia simu unataka tu kuja, Wachungaji wengine bwana wanafuata fuata sana watu. Mbona wakati wa ugonjwa hukusema na kufuata fuata? Wakati wa shida ulikuwa unatamani kila wakati ni kuombe. Lakini kwenye mafanikio unasema na kufuata fuata. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tabia za Wakristo ndani ya nyumba ya Mungu zinahitaji kuangaliwa sana. Amen. Amen. Kuna Wakristo ambao hawapendi kuchungwa. Maana yake ni nini? Yaani anataka yeye aamue anachotaka. Ukimwambia fanya hivi umekosea. Bwana asifiwe sana. Sasa ni hasara kwa Mkristo ambaye hataki kuchungwa, hataki kuongozwa. Wale wote waliofaulu maeneo yote ni wale waliokubali kuongozwa. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kuna neno moja Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Akasema katika kila nyumba enendeni, au katika mji enendeni, kama ni kijiji enendeni, na nyumba ile mtakayosalimia, mtakayoingia, semeni amani iwe kwenu. Amen. Lakini wasipotaka kuipokea ile amani, basi ile amani yenu inawakalia. Mkiondoka kung'uteni nini? Mavumbi. Na kung'uta mavumbi maana yake unawalaani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa fikiri kwa naongea na wanafunzi wafanye vipi? Je, leo kwa watu ambao hakika unakuta maisha yao hawatii, hawataki kuwa na mchungaji, maisha yake yanakuwa ni rahisi sana. Kila wakati unatembea shetani anakutesa. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema ukitaka kuona neno hili ni la muhimu na ni la nguvu, hebu angalia kwenye hiyo Efeso mstari wa pili, sura hiyo ya 5 mstari wa pili. Anasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani anasema mkaenende katika upendo, mkaenende katika upendo. Anaposema muenende katika upendo, yani kuwa na maisha una tabia kuwapenda wengine na kumpenda Mungu pamoja na wenzako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kama sisi hapa kanisa la hapa Uzunguni hatupendani, halafu tunataraji tuseme tunamuona Mungu, natamani kumuona Mungu, itakuwa kituko. Amen. Kwenye waraka wa Yohana anasema mtu atasemaje anampenda Mungu ikiwa anamchukia ndugu yake? Mtu atasemaje anampenda Mungu ikiwa ndani ya nyumba ya Mungu kanisani pale wanapokutanika kuna mtu hawaongei, wamenuniana? Bwana asifiwe. Usiwe na adui na mtu ndani ya nyumba ya Mungu. Mpende kila mtu. Bwana asifiwe. Huu sio wakati wa kutengeneza maadui. Huu ni wakati wa kupatana na maadui. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu anaanza kuwafundisha wanafunzi, akawaambia hivi: wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Haleluya. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Sasa neno hilo ni gumu, ni gumu. Kuna mtu namuona kabisa kweli, kuna watu wana maudhi jamani, sio kwamba ninasema tu, ni kweli wako watu wana maudhi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi unaonaje mtu anasema tu anakupenda, lakini katika mambo mengi anakuharibia? Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 43, anasema mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi sasa hivi nasoma klipu za Wakristo wengi hasa huku Mashariki ya Kati wanaoteswa kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Nasib. Ni jina la kinani huko, lakini yeye yule ni mchungaji kanisa la Iran. Amesema, jamani, nyinyi mlioko nje niombee. Mimi nimefungwa. Inawezekana hukumu ikatolewa nikauawa, lakini niombee. La pili, msiache kusema kweli ya neno la Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anaongea, unajua teknolojia nayo imekuwa ni nzuri. Anaongea kwenye simu, kwenye WhatsApp. Anajirekodi, anaongea ili halafu anapost watu wasikie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama kuna watu wako kwenye kibano, kwenye mateso mengi, lakini bado wanasema wanampenda Mungu. Je, sisi ambao tulio katika uhuru huu, tulio katika nafasi hii, kwa nini tusipendane zaidi ili tukamuone Mungu kwa pamoja? Bwana asifiwe. Mimi nilipokuwa nimeokoka, nilikuwa naamini watu waliookoka ni wazuri tu wote. Lakini kadri ninapoendelea kujua nikakuta kumbe kuna wengine yani afadhali kutane mtu ambaye hajaokoka anaweza akawa amani. Bwana asifiwe. Hebu tuseme ukweli. Leo hii kuna watu kabisa ambaye aliyeokoka unampa kazi anakuharibia. Haribia tu kabisa. Mpaka unatamani unasema bora ningempa mtu ambaye hana. Na kweli ukimpa mtu ambaye hajaokoka anafanya vizuri, tena anakuwa mwaminifu kuliko kawaida. Bwana asifiwe. Wakati alikupaswa hiyo. Haleluya. Haleluya. Nilipokuwa nimekuwa mchungaji nikafikiri wachungaji nao ni wazuri. Lakini kuna wachungaji nao wanasema wenzao vibaya. Yanaonekana kabisa hampendi mtu mwingine. Sasa hiyo mbingu tunayoenda, Bwana asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Waebrania kinasema, kwa hiyo kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa ya mashahidi namna hii. Mashahidi na ukisoma ile sura ya 11 nataja mashujaa wa imani. Kila mtu alifanya ya kwake, ambaye aliutetemesha ulimwengu, ambaye alitikisa katika ufalme wa shetani, mpaka wakasema kweli huyu ni mtu wa tofauti. Haleluya. Sisi ya kwetu yakoje? Tumetengeneza nini? Kwamba tuonekane na sisi ni mashujaa wa imani. Umefanya kitu gani mpaka watu waseme kweli yule ni shujaa wa imani? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja leo. Kuanzia sasa ujue wewe peke yako ndio unataka uingie mbinguni. Haleluya. Asubuhi nimehubiri kwa habari ya kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Tajiri, anaitwa jina lake halijulikani, lakini yule mtu alikuwa anavaa nguo nzuri, mavazi ya zambarau na kitani safi, na alikuwa anakula kwa chakula cha anasa, alikuwa hasemi na watu. Nikasema, ndugu yangu, nataka niwaambie sasa hivi kuna kipindi hiki tulicho nacho, kuna maisha, lakini na baada ya kufa kuna nini? Leo unaweza usitoboke mdomo useme na watu, lakini mbele ya safari utatoboka mdomo. Lakini huko leo unatoboka mdomo, hakuna la ziada utakalobadilisha. Lakini sasa hivi unao uwezo wa kufanya badiliko. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe umeamua kujikanga kwa mafuta yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tusifanye mambo mabaya, tusifanye kitu ambacho ni cha ajabu mpaka baadaye ikaonekana kabisa kwamba kama sisi hatujaokoka. Bwana asifiwe sana. Tena.
Mstari mwingine wa hili neno kwenu anasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Enendeni kama watoto wa nini? Wa nuru. Naona hapa anaongea kupendana katika upendo, hapa kuenenda kama watoto wa nuru. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa nuru ni wa namna gani? Hawafichi mambo. Kuna watu wakija hapa kanisani wanaonekana wameokoka, wakienda kwenye nyumba zao utasema ni yule yule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana angenipa uwezo ningewekaga kamera na rekodi sauti kule watu wanavyokuwa. Ungepata ya ajabu sana. Ungesema, hey, hivi ndio yule jamaa yule kiongozi wa idara fulani. Yaani yeye. Nyumbani anakuwa na sura nyingine na kanisani ana sura nyingine. Bwana asifiwe sana. Jamaa mmoja akapata picha. Yaani mtu ni mchungaji na kola yake, lakini kichwa ni cha joka. Alafu joka limevaa nini? Kola. Nikasema Mungu atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni yale ambayo wachungaji wanafanya, yale ambayo watu waliookoka wanayafanya hayafanani na Ukristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Ukristo sio dini. Ukristo sio nini? Sio dini. Ukristo ni maisha. Wale waliokuwa naishi maisha yanayofanana na Kristo aliyoishi, ndio maana waliitwa Wakristo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inabidi hata na sisi kuenenda kama watoto wa nuru. Maana yake mambo yetu yako wazi, sio ya kificho. Bwana asifiwe. Wachawi wanapotaka kufundishana uchawi hawaweki hadharani hata siku moja. Hawaweki hadharani. Inabidi anasema, mwanangu, kesho tuna safari. Wapi? Aja mbali sana. Nilipokuwa nafungua makanisa huko, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikaenda Chibelea, kukawa na jamaa moja akawa ananiambia, anasema, bwana, mimi kabla sijaokoka mama yangu alianza kunifundisha uchawi, lakini kwenye kunifundisha tunatoka, anaambia, mwanangu, kesho tuna safari. Mnaenda wapi? Tunaenda safari ya mbali. Basi kifika pale amejiandaa fulani tayari, ambia yeye twende sasa. Tunampitia na nani? Wanampitia na rafiki yake. Sasa yeye wanaenda kwenye mlima huko porini Kenya huko ambako hakuna kitu. Sasa ndio anaanza kumfundisha mambo ambayo yanayofanyika kule ni ajabu. Akisharudi wewe unamuona kama kumbe mwenzio yuko sayari nyingine katika mambo ya kichawi. Lakini mambo ya Mungu hatufundishani kificho. Haleluya. Tunafundishwa wazi wazi wazi. Paulo alikuwa anawaambia, hebu tufungue Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Utaona hapa kuna mstari mmoja mzuri sana. Nianze na mstari ule wa 18, Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema hivi: walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote. Amen. Haleluya. Narudia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote Na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liliwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa huko ninaweza kuona anasema ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi wazi. Sasa kuenenda katika nuru kama watoto wa nuru ni kufanya mambo kwa wazi wazi, sio kificho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alikuwa ameokoka, alikuwa hataki watu wafike kwake. Unanielewa? Hataki watu wafike kwake. Hata mkifika anatoa viti nje, mtakaa kama kwenye kibanda kwa halo jamani nawapenda yani, mtaongea huko. Ngija sasa jamani mimi naenda mahali fulani bwana. Mungu abariki sana kwa kunitembelea, lakini hamjui. Bwana asifiwe sana. Mmoja akasema, lakini mpendwa, mbona hujatukaribisha? Na kwani wewe ndani unataka nini? Ulikuwa na shida ya mimi, ulikuwa na shida na ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Kumbe kulikuwa na kitu anachokificha kule ndani. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja akasema, hebu ngoja mimi nitaenda nivizie. Walipoenda wanaingia, wanakuta kumbe akiwa nyumbani anakunywa bia. Anakunywa nini? Bia. Amen. Kuja wengine wakamfuatilizia mle ndani, kumbe mwenzao alishaoa siku nyingi, ana mke. Sasa akiingia watu watakuta yule mwanamke yuko ndani. Sasa tunahitaji tufahamiane. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kusudi la kutembeleana na kumwelewa mwenzio maisha anayoishi ni ya Ukristo kweli. Mwaka juzi nilisema tuwe na ibada za nyumba kwa nyumba. Ibada za nyumba kwa nyumba zinatufanya tunaelewana. Haleluya. Utakuta kuna wengine kanisani wameokoka, lakini kule nyumbani hawaja, na majirani zake huenda wanagombana, wana matusi kama kawaida. Hata kama wewe mtu anasema ameokoka alafu anatukana, huo wokovu wake ni wa namna gani? Yakobo anasema chemchemi moja haiwezi kutoa maji aina mbili. Bwana asifiwe. Chemchemi moja haiwezi kutoa maji aina mbili, ikatoa maji matamu na maji machungu, haiwezekani. Ukiona hiyo chemchemi inayotoa maji ya aina mbili, hiyo chemchemi ni ajabu. Ni sawa na kinywa cha mtu aliyeokoka. Mimi jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kabla sijaokoka, kinywa changu hiki sijui kilikuwaje. Yaani matusi. Lakini nasema kweli jamani. Lakini sasa hivi nashangaa. Mimi nilikuwa naogopa hata ile kusema mjinga we. Yaani naona nimemkosea Mungu na hapo naona nahukumiwa naenda jehanamu. Au nimwambie mtu mpumbavu we. Sasa walipokuja na kaa na fundisho akasema ujinga kumbe sio tusi. Ni mpumbavu sio tusi. Ndio nikaanza kuyatamka baada ya kuelewa. Lakini ilikuwa si rahisi, si rahisi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nakwambia hivi, kinywa changu hiki sija hata ufanya, yani lije litoke tusi. Hey. Oh, wewe. Tusi. Yaani hicho ndio nataka. Mbona mwanzoni nilikuwaga na nini lakini ukashangaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mtu unaweza ukashangaa na ropoka mambo ambayo nani kwa kupitia tu maongezi. Hivi wewe kweli umeokoka kweli? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiona mtu hata kama akafika mahali fulani akaropoka jambo fulani, huyo sio huyo, inabidi muangalie, muulize, utaropokaje? Maana hilo ni pepo lipo ndio. Ukiona pepo ndio hilo linalopokaga, lipo. Haliwezi kukamata. Daudi anasema hivi, Bwana naomba uweke lijamu kwenye kinywa changu na mngojezi Mungu.
Mngojezi maana yake mlinzi. Anayeulinda ulimi. Yaani ulimi ukitaka kusema baya unasema we nyamaza. Ukitaka kutoa tusi unafinya huko ndani kwa ndani. Tusi alitoka. Sasa wewe mpaka lije litoke neno la ajabu, limetoka wapi? Haleluya. Haleluya. Kuna lijamani moja likasema, we mzee nitakusahau. Sasa akasema, huyu jamani sema wasahau. Bwana asifiwe sana. Huyu mpendwa kabla hajaja Uzunguni alikuwa anasema ninatisha. Sasa sijui nilikuwa natisha vipi? Bwana asifiwe sana. Sijui nilikuwa natisha vipi? Sasa nikimwangalia kila siku serious. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna jamaa mmoja alifundishaga rafiki yangu Arusha, ni wakati nafanya kazi sana fulani. Yule jamaa alikuwa Masai. Sasa yeye alikuwa umri, lakini yeye akajiita tu jina lake. Kila mtu anasema nani wewe? Mimi naitwa mwanaume. Yule jamaa akitoka, yani anatembea kutoka hapo kwenda sehemu fulani, unakuta begani ana mkuki, ana rungu, halafu hapa ana sime, halafu anatembea, yani unakuta yani kibabe kibabe. Bwana asifiwe. Sasa nikamwambia, mbona wewe unatembea kibabe? Sasa ambia, ndio mwanaume unatembea hivyo ili watu wakikuona wasikudharau, lakini huna lolote. Haleluya. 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 Sasa wewe mwanaume unatembea umechoka choka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaenda mbinguni jamani, tutembee kama wanaume. Haleluya. Ili shetani na wachawi na mapepo watakapotuona, wao wanapiga mahesabu namna gani wa kuingilia. Lakini wakiona umelegea, umechoka choka, wanasema yule bwana tapata nyingi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa na huu mstari mwingine ndio huu sasa kwenye Efeso ule wa 15. Amen. Bwana asifiwe. Huu wa 15 ndio anasema, basi angalieni sasa jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za hizi ni za nini? Dhambi itakayowatesa watu waliookoka ni kutunza muda. Sema kutunza muda. Kutunza muda. Watu waliookoka kwenye muda. Aisee, hapa. Hamna. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani wengine hawaoni kama kuchelewa ni dhambi. Jamani, kuchelewa ni dhambi. Mnanisikia? Wameitikia wawili. Narudia tena, kuchelewa ni dhambi. Narudia tena, kuchelewa ni nini? Dhambi. Paulo anasema mkiukomboa nini? Wakati. Kijeshi, wakati ni muhimu sana kwa ajili ya kupigana vita. Hili kanisa hili tulipokuwa tumelani, kulikuwa na askari moja, alikuwa meja, anaitwa Meja Ndimu. Tulikuwa tukienda, niliona ongea kukaribishwa nje, huyo alinifanyaga. Tena nyumba yake ilikuwa pale, ukitoka hapo kwenye shule ya Dodoma Mlimani, ukaenda kutokeza hivi, ukivuka barabara, nyumba ya kushoto ndio alikuwa anakaa. Nilipofika na mkaka alikuwa ameokoka. Nikasema bwana, hodi nyumbani. Ambia karibu. Vipi? Ambia namtafuta fulani. Alikuwa mke wake anaitwa Esther. Ambia anamtafuta Esther bwana, Mama Ndimbo. Akasema Esther, ngoja nikuletee kiti kwa. Kaniweka kwenye kibanda. Tukaongea, tukaongea, kumbe ana wasiwasi nami. Nikamwambia mimi ndio mchungaji. Wewe mchungaji kweli? Nikamwambia eh. Sasa si unajua tena ukianza huduma bado unakuta hakuna suti. Unakuta tu tai yenyewe hiyo imekaa vibaya vibaya. Kiatu hata rangi wakati mwingine hakipigwi vizuri. Hela sadaka zenyewe hazijaonekana. Alipoangalia akasema, hebu ngoja nimuite kweli kama wewe ni mchungaji. Anaenda anasema eti kuna mtu anasema ni mchungaji wako. Mchungaji wako kweli? Akasema yukoje?
Ambia njoo muone. Kweli mchungaji. Alipotoka mchungaji karibu. Mbona amekuwekea kiti nje? Nikamwambia nitakaa hapa hapa. Mume wake kaniwekea kiti nje. Yeye anataka kunipeleka wapi? Ndani. Nikasema usije ugomvi ukatoka sasa. Nikasema hapa hapa panatosha. Kwanza ndani joto. Kumbe mimi naelewa mume wake ameniwekea kiti nje. Hataki niingie ndani. Haleluya. Sasa tulipoongea, tumeongea, imefika mwisho, nikasema naomba niombe. Haleluya. Si alikuwa ananidharau. Nilipoanza kuomba, kumbe yule jamaa mgonjwa. Maana nikaona na mimi ndio papa, toka kwa jina la Yesu. Toka. Baada hapo yakamwachia. Yalipomwachia jeuri yote kui. Alikuja kanisani mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Kitu chochote ikawa kwamba hawezi kufanya mpaka anishirikishe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Aliniheshimu kupita maelezo. Ingaje mwanzoni alinidharau sana. Haleluya. Sasa tutunze muda, tujali muda. Kuna wakati fulani Mungu anajua kabisa vita ukikosea kutumia muda, ukikosea kukaa kwenye nafasi yako, ujue unaleta mchanganyiko wa kushinda. Haleluya. Ukiona taifa lolote lina ndege, lina yale mavifaru, manini, yale yana wakati wake wa kufanya kazi. Ndege huwa zinaenda zinashambulia, hakuna hapa askari wa chini wamefika kule, wako mbali. Baada ya hapo yanaanza kwa mavifaru naye yamesogea, yanapiga, yanafanya kule maadui wanao kule wanana wavurugikiwe akili, wakimbie hovyo, na analeta uharibifu mkubwa. Lakini askari wa chini wakaenda sasa kule wanamalizia majeraha wale waliojeruhiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujue namna ya kutumia muda. Yesu yuko karibu kurudi. Amen. Amen. Kama ulikuwa na tabia ya kutokutunza muda, tunza muda. Bwana asifiwe sana. Utakuja kuulizwa kwa ajili ya huo muda uliutumiaje. Ni talanta hiyo. Haleluya. Kuna ili andiko hili kwenye Mhubiri sura ya 12 mstari asema, mkumbuke Muumba wako wakati wa ujana, kabla hazijaja siku zilizo na miaka utakayosema sina haja. Sasa kweli kabisa utafakari katika ule mstari utaona kwa sasa hivi nina uhuru, nina nafasi, nina uwezo wa kufanya lolote, lakini inaweza ikaja unatamani kufanya mazuri, siwezi. Unaotamani hata kutembea tuende mahali fulani usitembee. Una nafasi ya kuona tu kabisa kwamba nifanye jambo fulani kwa mikono yangu, nakuta mikono imepooza. Unatamani hakika hata useme Yesu anaokoa, lakini kwenye kupooza sina mdomo naenda upande, si unakuwa husemi vizuri. Nimemkuta, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimemkuta ndugu yangu hapa, sijui tulienda kufanya nini, tulienda kumuona nani na mpendwa hapa. Tulipoenda pale ikawa kwamba tumekutana na nimekumbuka nilienda kumuona Lucy wakati amepelekwa kule kujifungua kule nani DCMC. Sasa tulipoenda tukaa na Andrew mwenyewe na mama yake na mimi. Sasa mimi nilipoenda ikawa kwamba wakasemaje, akasema hakuna kuingia. Jamaa atumie labda lugha ya kusema mchungaji anataka kwenda kumwombea mgonjwa. Anasema kama mchungaji anaenda kumwombea mgonjwa, mpe yeye mwenyewe ndiye abebe chakula kama nampelekea. Alafu asikae dakika nyingi. Sasa mimi nisikae dakika nyingi wakati nataka nimhoji mgonjwa angalau nimpe pole alafu niombe. Sasa sina muda wote. Lakini nilipoenda nami nikatumia muda vile vile. Sasa wakati ninatoka, haleluya, tukakutana na mtu mmoja ambaye yeye alikuwa mwalimu. Sasa hivi ni mtu mmoja yuko hapa hapa. Sasa mchungaji uko hapa eh? Oh, tena afadhali nimekutana na wewe. Sijui ni nani. Twende bwana kaombee mgonjwa wako. Tukanipeleka yule askari aliyekuwa amenipeleka kaa tena hana nguvu. Nikarudi tena kuingia huko, nikaenda nikaomba na yule mgonjwa. Lakini niliyemkuta ni mtu ambaye mimi tumesoma kipindi kimoja kule tarafa ni kwetu. Alikuwa mwalimu. Bwana asifiwe sana.
Saizi amepooza. Sasa unaona ongea kwa ishara. Nikasema we Dickson. Ndio anatikisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia hivi, sasa hivi unayo nafasi ya kufanya jambo. Naomba ukatafakari sana. Unao uwezo wa kumshuhudia mtu. Unao uwezo wa kumwombea mtu. Unao uwezo wa kukemea pepo. Unao uwezo wa kusema mtu kwa habari ya kitu chochote kile ukakifanya kikawa kizuri. Lakini wewe umenyamaza. Iko kipindi ambacho itakuwa darasa. Utaita, hutakuwa na uwezo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana sisi tulio Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoteze muda jamani. Tujali muda sana. Jali mambo ya Mungu sana. Na ukijali mambo ya muda, ukijali muda, tenda kwa bidii, tenda kwa nguvu, tutaona ndugu zetu wengi wanaokoka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna kijana fulani wa mshirika kwenye redio alikuja jana kutoka Manyoni, akasema, mchungaji, ninataka kuonana na wewe. Nimekuja narudi Manyoni, lakini nimekuja kwa ajili ya kuonana na wewe, maana wewe ndio mhubiri wangu, mchungaji wangu, umeniombea, ninataka nionane na wewe. Haleluya. Na kweli nilipokuja nikamwona, akasema, ni wewe jamani, mtu anapiga magoti kwa chini hivi anataka kunisikia. Nikamwambia wewe, mimi ni mwanadamu tu kama wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tumeamua kuhubiri kwenye redio, tunataka watu wasikie. Tunataka injili iende kwa kasi. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunataka dunia yote wasikie. Haleluya. Uko tayari kufanya kazi ya Bwana? Simama. Nisema na ujumbe mfupi, jioni nitamalizia. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna mbinguni, hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna mbinguni, hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna. Oh, na ijulikane kama upo Mungu wa
Na ijulikane kwamba upo Mungu
Mungu, na ijulikane
na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Mungu.
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Kama uko mtu unahitaji maombi, basi wakati tunahitimisha kuomba, njoo hapa tuombe pamoja. Na Steveni njoo. Na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya Baba, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya Baba.
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Mungu, piga magoti. Unayetaka maombi njoo, njoo.
Kwamba upo Mungu
Mungu, oh, wewe unaweza.
na ijulikane kwamba upo
Mungu, Mbele, sema maneno haya, nyosha mikono yako, sema: E Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Siku ya leo nimekuja mbele zako, naomba Bwana Yesu unisaidie, unisamehe dhambi zangu na uovu wangu niliyotenda kwa kujua na kutokujua, na kuanzia leo nioshe upya kwa damu yako ya thamani uliyoimwaga msalabani. Nipe nguvu ya kutembea katika ushindi dhidi ya dhambi na dhidi ya shetani. Shetani, toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi si mali yako, mimi ni mali ya Yesu, na kuanzia sasa nitamtia Mungu, nitatembea katika njia zake, katika uzuri na utakatifu, katika uzuri na utakatifu. Ninaomba haya na kuamini ya kwamba umefanya. Weka mikono kifuani sasa, sema asante Yesu, asante Yesu, ninapoenda kuombea. Sema kwa nguvu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo, roho zote chafu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho zote chafu toka kwa jina la Yesu. Tabia za utu wa kale toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tabia za kishetani toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zote chafu toka kwa jina la Yesu. Tabia za kishetani toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zote chafu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tabia za kishetani toka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Rikarababu, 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 rikarababu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikarababu, rikarababu, rikarababu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka pepo wachafu, roho zote chafu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka pepo, toka pepo kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo wachafu toka, toka, toka. Rikarabu, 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 rikarabu kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Sante Yesu Kristo, wewe ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu uliye mkuu, sifa na utukufu ni kwako, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Uinuliwe utukuzwe Bwana, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi ninaomba na kushukuru, amen. Turudi nyuma.
Those that know you will trust in you, not in horses and chariots, by the arm of flesh. Those that know you will trust in you, not in horses and chariots.